Sikia tu juzi wakati kwenye kipindi kasoma jina fulani Mbarikiwa, sija kama Mbarikiwa Mwakipesile, sio kanidhalilisha bwana, siwezi kupigia simu Lusekelo, siwezi kupigia simu Lusekelo. Nikupigie simu Lusekelo ya nini? Pengine acha tutumie kumweka sawa Antony Lusekelo iwe ndiyo njia ya fundisho na msingi wa milele unaotakiwa kusimama kutokea hapa, dunia yote ijue Mungu jambo jipya kubwa alilotaka kulifanya, basi aitaka kuleta mageuzi ya ujumla wa kwamba sauti ya wenye haki ndiyo inayotakiwa kuwa sauti ya juu na inayotoa mwongozo katika jamii. Nianze kwa Kinyakyusa ambacho Lusekelo mwenyewe atasikia. Lusekelo, Lukani Ruki, Mapiriri Maki, Antony Lusekelo, Lukani Ruki, Lusekelo, Lukani Ruki. Inajua umesikia wewe tu na Wanyakyusa wengine watawatafsiria. Mpaka shehe huyu anakushangaa shehe. Angalia moja ya clip nilisema shehe huyu amshangaa Antony Lusekelo. Shehe huyu anasema kama umepewa bahasha, acha watu waongee kwa haki. Amewaambia Waislamu wenzake, lakini na wewe umo umo. Acha watu wanaopinga dhuluma waendelee kuongea. Waislamu tu wanakukataa, wanajua kwa vyovyote vile huwezi ukaunga mkono au ukajifanya hujui bandari mkataba wake ni sahihi au sio sahihi. Unajifanya uko neutral. Muongo wewe, muongo wewe, ukweli unaujua na unachokitetea unakijua. Mhubiri sio huyo, mhubiri sio ndumila kuwili, mhubiri sio anayeacha mambo yote ni sawa. Mhubiri amwachii jambo rais au kiongozi, yeye atajua atakavyofanya, kama sawa afanye, kama sio sawa afanye. Huyo ni mhubiri mnafiki, huyo ni mhubiri wa aliyetokana na shetani huyo. Okay, pengine sasa niseme kuna hoja ya msingi ambayo nataka ijulikane. Kati ya dini, siasa na serikali, ni kipi kikubwa kwa mwenzie? Ni kipi kinatakiwa kumwagiza, kumwongoza mwenzie? Kipi kilianza? Kipi kilitokana na kingine? Hapa nitachambua kidogo. Jibu la mapema nataka ufahamu. Nitasoma maandiko ya Biblia ambayo naamini hata kwenye Qur'ani kuna mwongozo huo. Ndio maana kwenye nchi nyingi kama zile za Iran na nchi nyingi sana za Kiislamu, sauti ya shehe ni muhimu sana kutoa direction ya mamlaka na dola iamue vipi. Sauti ya watu wa Mungu na nchi nyingi zenye adabu kwa Mungu, sauti ya mtu wa Mungu ndiyo mwongozo, sio hoja, sio ushauri, ni mwongozo. Mtu wa Mungu ana mamlaka ya kukemea, kukaripia, kukataa jambo fulani ovu linalotaka kutendeka, na mamlaka zikatii, na zisipotii anazipa adhabu fulani, na hata anakuwa na uwezo wa kuzing'oa pale. Sisi kwa Tanzania mambo yaligeuka sana. Shetani aliitwa Mungu na Mungu aliitwa shetani. Kwa hiyo hatuwezi sasa kusema tunaenda kung'oa kwa mamlaka ya kawaida hii inayoonekana. Sisi kwa Tanzania tunaing'oa mamlaka ya CCM hii ambayo Lusekelo unaipigia kelele, inang'oka kwa sababu maovu yake yamefika kwa Mungu. Na nikwambie tu, limkataba hili unaopigia kelele sio baya kuliko mengine yaliyojificha nyuma, ambayo kwa vyote vile yanaenda kuibuka. Umejifanya hujaona hata kwamba wameua mtoto wangu. Unasema, wengi wanasema hamtumia habari za kusikia. Hata limkataba hili mmesikia, umeshathibitisha hili mkataba ni la haki. Si umeshasikia tu kuna limkataba, kuna watu wanalalamikia na umeongelea. Hata ya Mbarikiwa mungeongelea hapo.
Lakini kwa sababu mnajua ni kifo ama aibu fulani inakuja mbele, mkimponda Mbarikiwa, Mungu wake atamtetea. Mkisimama upande wa wauaji, wanakwenda kuanguka na kuaibika kwa sababu ya maovu na damu nyingi ambayo ya mwanangu ndio inayowakilisha. Nyuma ziko nyingi damu. Ya mwanangu inaonyesha hawa kila aliyewagusa kwenye ulaji wanaotaka walimfanya nini. Ya mwanangu ndiyo inayoonyesha. Sasa acha inyeshe tuone panapovuja, kwa sababu kunyesha itanyesha. Damu ni nzito kuliko utajiri wowote. Na kwa mwanangu si chuki yenyewe walianzia wapi? Sasa sasa kuzungumza habari za mwanangu, nataka nizungumze, nitumie Antony Lusekelo kuweka msingi wa milele, mjue Mungu anaenda kufanya jambo jipya kwa sura gani. Kwanza fahamu, dini, serikali au siasa ni idara ya dini. Ni idara, sio kwamba ni watu wa kushauriana, sio mamlaka zilizo sawa. Dini, serikali au siasa, mfumo wa siasa ni kakitengo, ni idara ya dini. Siasa, sheria, katiba, serikali vilitokana vitabu vya Mungu. Sheria zote halali, sheria zote za haki zimechukuliwa kwenye vitabu vya Mungu, hasa kwenye Biblia hii. Vimechukuliwa humo. Hapo awali watu wa Mungu walikusanya vitu kama sadaka. Lusekelo unafahamu hivyo. Watu wa Mungu katika Samueli wa kwanza sura ya pili, walikusanya vitu kama sadaka. Walikusanya vitu vile waende wakale mbele za Bwana wote, wale waliokwenda kule na hao watakao wakuta huko na wale wasimamizi. Lakini wale wasimamizi makuhani ambao ndio waliokuwa waamuzi wa jamii, wale makuhani walianza kula wenyewe vingi. Ngoja nikusomee tabia ambazo ndizo hata serikali na mamlaka hii inafanya, lakini serikali hii ilikuwa ni idara ya kusimamia mgawanyo wa rasilimali ili ziwe sawa kwa wote. Ni idara. Serikali, siasa, sheria, katiba vilitoka kwenye Biblia, vilitokana na watu wa Mungu, si watu wa Mungu walitoka na Biblia. Mambo tu yaligeuka. Yaani yule ambaye anamuweka mtawala ndiye anaanza kuwa mtumwa, anaanza kuamuliwa. Yaligeuka, lakini huku mbele nako kwenda yatapinduka. Lusekelo, mtaaibika sababu una mengi ulioyafanya fanya, ulioyasema sema hapa katikati, mengi sana yanayoonekana. Magufuli alikumbatia nyoka, Magufuli alikumbatia watu hatari, na ndio maana asingeweza kuwa salama, kwa sababu aliyojua ni viongozi wa dini, aliyowasaidia, aliyojua ni viongozi wa dini. Mlikuwa hatari sana. Mlichokuja kunena kuonyesha baada ya Magufuli kuondoka, mumeonyesha kwamba hamkuwa naye, mioyo yenu ilikuwa mbali sana naye. Lusekelo ndio yosema wakati wa Magufuli ilikuwa akisema hii hakuna anayeongea, wote tunaufiata. Wewe uliokuwa unasema John, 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 wewe ambaye alikuja akasema nakujengea na barabara ya kuja kanisani kwako. Magufuli kwa wakati wa corona alisema tumuombe Mungu, ameondoka ukaanza tumsikilize huyu mwingine. Magufuli ambaye alikuwa anapinga uonezi na kuwatoza toza watu. Lusekelo, wewe ulipigia debe mitozo ukasema inajenga nchi. Mwezi mmoja kabla hawajafuta ukaipigia debe, walipofuta ukarukia kwa mbele, serikali sikivu sikivu, wakati ule ulikuwa unaichochea isimamie. Lusekelo, we injara isimwe njaa za mjini, njaa za mjini. Yani mmekuwa watu fulani ambao mmedhalilisha sana utu wenu Na utumishi wenu, yani mtu akianza kuupitia naona tu basi utakuwa ni utumishi fulani ulikuwa na hila fulani kubwa sana juu ya utu wa watu. Na kusomea Samueli wa kwanza sura ya kwanza, tabia zinazoonyeshwa na viongozi wa serikali ambazo ndizo wakati utawala uko chini ya Mungu mwenyewe juu ya watu wa Mungu walianza kuonyesha. Ndio maana Mungu alianza aliukatilia mbali, akaruhusu utawala sasa wa kifalme, lakini alikatilia mbali baada ya haya. Sikia, basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana wala haki ya makuhani iliyokuwa kwa watu, ilivyotakiwa kuwa kwa watu. Wakati huo mtu yeyote alipotoa dhabihu wakati wowote, ndipo huja mtumishi wa kuhani nyama ilipokuwa katika kutokota, naye akawa na uma ya meno matatu mkononi mwake, naye huutia kwa nguvu humo chunguni au birikani au sufuriani au chomboni. Nyama yote iliyoinuliwa kwa huo uma kuhani huichukua mwenyewe. Unaona, nyama imeletwa wale wote, lakini wale wana wa Eli wakawa ile nyama wanachomeka na ile leki meno matatu, ile uma ya meno matatu inachochwa inachomoa nyama yote, wanakula peke yao. Ndicho kinachofanyika kwa utawala huu. Rasilimali kwa kipande kikubwa wanazipiga wachache, si wengine wanatuambia tu kazi inaendelea, hatuioni hata inakoendelea. Lusekelo, sijui huko kwenu hapo kwako hapo kama kuna kazi inaendelea. Ndio maana Muislamu yule amesema kama kuna bahasha umepokea, tulia tu, nyamaza, lakini waache wanaosema haki waseme. Usiseme tuungane sisi kuwapinga hao, si tuachie serikali wenyewe. Kazi inaendelea, inaendelea wapi? Wapi? Vinavyozinduliwa ni vile ambavyo Magufuli aliviacha kwa sehemu kubwa. Hivi vingine hatuelewi hata vinakoendelea. Lakini pia kuna dhuluma nyingi sana zinaendelea. Kama kuna kazi inaendelea ni dhuluma, watu wanalia, nikiwemo mimi. Lusekelo, hayo hamjayaona. Athari zinawafanya mkose ubinadamu. Mimi ni Mnyakyusa ambaye hata tuko Unyakyusa ungelia pamoja nami. Leo mkuseka, mnacheka mjini, mnasherehekea, sema Mbarikiwa ulimunga Magufuli mkono kichwa kichwa. Sijuti. Mimi nilunga wema. Mimi naunga mkono wema kwa gharama yoyote. Wenzako tu alipokufa tulipinda. Mimi sipindagi. Nyeupe ya jana, nyeupe ya kesho. Sipindagi. Yalinikuta, yanikute. Sijuti. Sijuti. Sina maana tuungane kwa Unyakyusa. Mimi siko huko. Siamini hayo. Wala kwa Ukristo siamini hayo. Mimi naamini namuunga mtu mkono kwa lile tu analokuwa amefanya la haki. Sasa wasome hao wenzio hawa. Wasome hao wenzio hawa. Nyama imeletwa ya wote, lakini anachukua yeye mwenyewe nyingi, tena wakati natokota bado. Mstari wa ngapi wa 15? Tena kabla ya kuteketeza mafuta huja mtumishi wa kuhani akamwambia yule mwenye kuitoa dhabihu, mtolee kuhani nyama ya kuoka, kwa kuwa hataki kupewa nyama iliyotokoswa, bali nyama mbichi. Unaona, ile ya kwanza iliyotokoswa ameshachukua nyingi yeye mwenyewe au yote. Imekuja nyingine hii anasema anataka ya kuoka, ya kuchoma, sio ya kupika. Ndio hizi tawara hizi baba. Ndio hizi tawara hizi. Lakini hapa niko kwenye hoja kwamba serikali ni mkuu, serikali ndiyo inayotakiwa itoe mwongozo kwa dini, au dini ndiyo inayotakiwa itoe mwongozo kwa serikali. Dini ni tawi la serikali, ni idara ya serikali, au serikali ni idara ya dini? Nitakusomea maandiko hapa utajua. Serikali ni wasimamizi wa rasilimali za watu, kodi za watu, ili kuzigawa kwa usawa, sio wao kujimilikisha ukwasi mwingi.
Ndivyo maandiko ndiko yalikotoka. Mstari wa 15. Tena kabla ya kuteketeza mafuta huja mtumishi wa kuhani akamwambia yule mwenye kuioka dhabihu, mtolee kuhani nyama ya kuoka, kwa sababu hataki kupewa nyama iliyotokoswa, bali nyama bichi. 16. Tena ikiwa mtu yule amwambia hawakosi, wataichoma moto hayo mafuta, wataichoma moto hayo mafuta kwanza, kisha utwae kadiri roho yako itakavyopenda. Ndipo husema sivyo, lakini shaiti unipe sasa hivi, la hunipi basi nitaitoa kwa nguvu. Unaona? Unaona? Hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Dhambi yao nao watetea ni kubwa sana juu ya udhalimu waliofanya, juu ya rasilimali za nchi hii na juu ya uhai sasa wa waliojaribu kulinda rasilimali za nchi hii, akiwa mwanangu. Mimi nadhani mwanangu ameuawa ili wamkomoe baba yake. Kwa nini? Kwa sababu ujumbe waliyemtuma we unamjua, waliyemtuma Lusekelo unamjua. Walimwambia kwa nini Mbarikiwa haongelei vizuri utawala huu? Mimi siongelei vizuri kila kitu, mimi naongelea vizuri jema. Wewe fanya vizuri, mimi nitakuongelea vizuri, lakini hata nisipokuongelea vizuri, ukifanya jema, alimwambia Kaini, si utapata kibali? Kwani mpaka Mbarikiwa akuongelee? Lusekelo mwe. Hey. Haya, twende. Huu sasa mfumo huu uliposhindikana hapa kwa Eli kusimamia watu mgawanyo wa sadaka ambazo ndio kodi za sasa, iliposhindikana, ndio maana sasa watu walimwambia Samueli kwamba Samueli, tunaomba mfalme atusimamie, asimamie huu mgawanyo, awe na mamlaka. Samueli ndipo akaweka huu mfumo wa kifalme ambao baadaye ukaja kuletwa kuwa mfumo wa urais. Sasa nikwambie, urais, serikali ilitoka na Biblia mpaka kesho. Mwenye haki, mcha Mungu, mtumishi wa Mungu ni mtoa direction kwa kurifaa mifano ya serikali zilitoka wapi, zilijikwaa wapi, ziliharibu wapi, ziliumia wapi, ziliumiza wapi, zipite wapi, zisirudie yale. Hicho walijaribu kukileta wanafunzi na baadaye wakaigawa ile idara kwa kikundi kingine kidogo, wao wakaendelea na usimamizi wa jumla ya utu wa mtu wa watu wote, ambapo makanisa yenu yangekuwa makanisa ya utu yanayoamini utu wa watu, mungejaribu kuishi hivi. Mimi nimeishi, naishi hivyo. Mimi hapo unaponiangalia ni saa 8 usiku natoa hii kipindi, kawa najua kitaurukia wakati wa mchana, lakini saa 8 usiku mimi hapa nipo kanisani. Watoto wangu wengi wanakuwa wamejawa na mimi kula, lazima wale vizuri, wavae vizuri, wapendeze, yani wanaohitaji simu, vile wanavyovitoa ndivyo vinavyowaneemesha. Wanaohitaji mitaji. Mimi humu ndani nilikuwa nawaambia kwenye ibada ya leo kwamba humu ndani kitu ambacho wewe naweka nacho, milango mimi sifungagi, kwa sababu hakuna hela utakazoiba. Ni vigumu sana kuzikuta hela za kuiba humu ndani, vinginevyo ni za mtu tu. Mi wakizitoa zote zinapitiliza kuangalia mahitaji yao, na mimi kwangu ni marufuku mtu kulala njaa. Muumini kabisa kabisa kulala njaa. Iwe anatoaga fungu la kumi atoe, anatoaga sadaka atoe, kikubwa tu ni muumini anayetaka kubadilika, kuwa na tabia njema. Ni marufuku kulala njaa. Waumini wenu yako hivyo. Sasa Yesu alipokuja alitaka agano jipya. Ulikuwa ni ndio maana sema ombeni semeni ufalme wa Mungu uje hapa duniani kama huko mbinguni. Aitaka agano jipya lirudi sasa kula ambako watu walivyokuwa mwanzo, hapakuwa na aliyekuwa bora. Ndipo baadaye mitume walipoona ile kazi ni ndogo sana, wakaiweka kwenye idara. Ndio kazi ya kusimamia rasilimali za watu ili kuzigawanya kwa watu wote. Lakini mwanzoni hapa ilikuwaje? Katika Matendo 4 Mwanzoni hapa ilikuwaje? Matendo 4 mstari wa 32. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja na nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume. Kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji. Hawa waligawa viwanja vyote, waliuza viwanja vyote, lakini baadaye katika siku zilizoendelea ikaonekana si tu kuuza kiwanja chote, toa sehemu, toa kodi ya hicho kiwanja. Sasa wauze vyote, wagawiwe kila mtu sawa na uhitaji wake, si zaidi sana kodi. Kwa hiyo huu ni utawala sasa. Mungu anajaribu kurudisha ule utawala wa ubinadamu ambao ndio serikali inatakiwa kusimamiwa, kuambiwa hapana, hii bandari hapa hatuja imeendaenda kimangumashi, ni urithi huu, vyote wekezeni. Na hapo sasa inafika mara wanashtuka, tunaanza sasa kuangalia na Ngorongoro, Loliondo. Sasa tunaona wanaanza ni kama kuwekeza uhai wa watu. Wanaamini afadhali wazungu Waarabu wakae wastarehe kuliko Wamasai. Hapa tunaanza kuchimbua kila kitu na uhai wa kila mtu ambaye aliondoka kiutata utata. Tutapitia Lusekelo, tutapitia baba. Ili ni zimu ambalo limeibuka. Mungu ameshasikia kilio cha watu wake, kama alivyosikia kilio cha watu wakati wa Eli, akasema nitatenda neno ambalo kila atakayesikia masikio yatawasha, kwa sababu uovu wa Eli hausafishiki kwa sadaka wala kwa dhahabu. Kwa hiyo hata hao mtakao kuwa mnawadanganya, njoni kuombee, mnawadanganya. Uovu wao hawa hautasafishika kwa mafuta, kwa sadaka wala kwa chochote mtakachowafanyia. Mnawadanganya tu, mnaendelea kuwaibia. Sasa huu ndio ubinadamu, kusimamia rasilimali. Serikali ni idara ya dini, idara ya vitabu vya Mungu, isimamie ka kitengo ka mgawanyo wa rasilimali za nchi, sio yenyewe ile kwa umma wa meno matatu. Sasa hivi umesikia, umeongea hapo wewe wakina Lusekelo, umesikia mbunge anapokea milioni 16 point something per month, per day, per diem ile unaita na sitting allowance, jumla kwa siku moja 470,000. Lusekelo, kati ya mbunge na askari anayelala nje, nani anayefanya kazi ngumu? Nani anayetakiwa kupata mshahara mkubwa? Kati ya mbunge, mwalimu anayecheza na madaftari machafu, kati ya askari, mbunge na wauguzi wanaocheza na uhai wa watu, nani anayetakiwa kupokea mshahara mkubwa? Kwa hiyo usipige kelele juu ya usawa wa neno la Mungu. Mungu anaamini hakuna mtu aliye bora kuliko mwingine. Vyote tulivyo navyo vinatakiwa vigawanywe kwa usawa, na hata kama wanatakiwa wawepo kama viongozi ambao ni zaidi, lakini haki za msingi za mtu zitakiwa zitimizwe. Haki za msingi nini? Malazi na makazi, malazi na chakula. Yaani itakiwa haki ya kwanza kabisa, kila raia ajengewe nyumba, kama na familia ya watoto 10, iwe na vyumba, kila mtoto na chumba chake, na chakula, posho ya chakula kila mwezi ya kutosheleza chakula, amefanya kazi hajafanya kazi. Huo ndio ulikuwa usimamizi wa serikali, ingesimamia hayo, sio haya wanayochovya tu kwa umma meno matatu, minyama yote wenyewe. Wenyewe tu ndio vitambi, tunafanya maendeleo, ni vitambi vinaendelea, vitambi vyao wanasema maendeleo. Mi magari tu. Mimi nishasema kama Mungu anipe nafasi nipate uongozi, naanza na kila mwenye kitambi, kuanzia maaskofu mpaka wafanyakazi wa serikali. Wote wenye vitambi naanza kusema ulikitoa wapi kitambi? Bila shaka ulikuwa unakula na vyakula vya wenzio. Utajieleza.
Utaonyesha mali yako yote. Mimi nishasema Mungu anipe tu niwe juu ya wote, kwa sababu hawaweza kumpa. Anasema anamweka yoyote mtakaye. Haweza kuniweka, sio kwa kupitia mifumo mnaita vyama vya siasa. Aniweke tu pale juu, nalipa madeni yote ndani ya mwezi mmoja. Na kaba kila uliyewahi kuwemo serikalini, kila uliyewahi kuwemo, hususan mwenye kitambi. Nakwambia uwe kwa alia vya banino likuna kula na vya wenzio wewe. Na maaskofu wote na kuja kuangalia waumini wako hususan wa siku nyingi. Na wenyewe wana magari kama yako, na wenyewe wana maisha kama yako, wana nyumba kama zako. Hamna, tunapiga mnada, tunavigawanya. Muombe sana, na kwa sababu mnatafuta sana kuniua, haina shida. Kwanza hata kuishi huko ninavyo Mungu afanye jambo juu ya mwanangu, kwa sababu najua alimwambia Martha, mimi ndio ule ufufuo wa mwisho. Lazaro anaweza akaishi, sio ukule mwishoni, anaweza akaishi sasa. Pengine hiyo sasa mimi naamini sana ile ufufueni wafu, naamini sana, naamini Mungu anaweza. Naamini hata ipite miaka mingapi, naamini. Na siamini kwamba naweza nikawa mkombozi wa watu wengi mimi nikiwa nalia. Hapana, kwa hapo hiyo shauku mlionayo ya kwamba Mbarikiwa aondoke duniani, hiyo na mimi naona sawa, na niende alikoenda mwanangu, hamna shida. Na naomba Mungu kama tu ingetokea angenisikia, ningeondoka tu siku hiyo hiyo wakati huo na mke wangu, asitangulie mmoja hata sekunde moja, sababu ule utakuwa wakati mgumu sana, utakuwa mbaya sana, hata wa dakika 10 utakuwa mbaya sana, utakuwa mbaya sana. Lakini sasa Mungu aliyeniacha kwenye kidonda hiki cha siku nyingi ambacho sielewi, ajua. Ila ajua Mungu ni wa faraja yote. Ana nguvu nyingi sana. Ana nguvu nyingi sana. Kwa hiyo naamini anaweza kuniweka juu fulani ambapo si tu pa kuweza kuleta mgawanyo huo, lakini pia na kwa faraja ile ya milele juu ya mtoto wangu wa pekee, rafiki yangu, pacha wangu, kipenzi changu. Mpaka naongea leo ni mwaka mmoja sasa kasoro siku 2-3, kwa sababu tarehe 25 alipomuua. Kwa hiyo kasoro siku moja mbili hivi aliondoka rafiki yangu. Mwaka mmoja sasa. Nadhani akina Lusekelo hiyo kwenu ni ushindi mkubwa sana, kwa sababu hamjaongea chochote. Sikia tu juzi wakati kwenye kipindi kasoma jina fulani Mbarikiwa, sija kama Mbarikiwa Mwakipesile. Sio kanidhalilisha bwana, siwezi kupigia simu Lusekelo. Siwezi kupigia simu Lusekelo. Nikupigie simu Lusekelo ya nini? Haya. Sasa nikuonyeshe baadaye kilifanyika nini katika Matendo 6 mstari wa kwanza. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, na kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale watanashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujaa Roho Mtakatifu, Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumu lile neno. Hapa ndipo inapotokea serikali, usimamizi wa ugawanyi wa rasilimali. Ni kaidara. Serikali ni idara ya dini. Dini, hakuna cha dini ya Ukristo au Uislamu. Dini ni moja tu. Dini safi mbele za Mungu ni ile inayojali wengine wasiumie. Ni dini inayojali usawa. Dini inayojali lile ninalokutendea liwe ni lile nisilopenda kutendewa. Hiyo ndio dini. Kina Lusekelo, mmejizima data eh? Lakini mbona ni kama tuko mwishoni sana? Mbona ni kama imeanza kunyesha? Tutaona panapovuja. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, sema itengeneze njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayefungwa, heri mtu yule atakayeteswa, heri mtu yule atakayeuawa, heri mtu yule atakayefiliwa na mwanaye, heri mtu yule afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu zake. Tazama, Mhukumu wa haki yu karibu kuja. Acha inyeshe, tuone panapovuja. Hongera kwa kunisikiliza.